Romanus Mapunda. Leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025. Nimekuja hapa ofisi ya manispaa ya Ubungo. Mimi nimeambatana na wanachama wenzangu pamoja na mgombea mwenzangu wa jimbo la Kibamba. Tumekuja kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ubungo, na mwenzangu amekuja kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kibamba. Leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025.
Pengine nini kimekusukuma kuchukua fomu?
Kama ninavyozungumza mara kwa mara kwenye vyombo vya habari mbalimbali, kilichonisukuma mimi niweze kuchukua fomu na kugombea ubunge jimbo la Ubungo kutokana na changamoto nyingi zinazowakabili wananchi katika jimbo la Ubungo. Na nimeshazungumza mara kadhaa, wote tunafahamu mbunge ambaye yuko amemaliza muda wake jimbo la Ubungo, ameacha kero nyingi sana na hajaweza kuzitatua hata kero 5% ameshindwa. Lakini pia nilitoa mfano jana nikiwa pale makao makuu ya chama, nilitolea mfano kata ya Makuburi. Kata Makuburi kimsingi wote tunajua iko katikati ya mji, lakini kata Makuburi haijajengwa hata soko la wananchi. Watu wa kata Makuburi wanaenda kupata huduma za kijamii Manzese na baadhi ya maeneo mengine. Sasa mimi kama kijana, mimi kama mwanachama wa CUF, nikipata dhamana kutoka kwa wananchi, nitakwenda kubadilisha na kuboresha maendeleo makubwa sana katika jimbo la Ubungo.
Unafikiri ni nini kilichowakwamisha wabunge wengine kushindwa kutatua hizo changamoto, na wewe nini kitakusaidia kuzitatua?
Kilichowakwamisha huyo mbunge mwingine wa jimbo la Ubungo nafikiri ni mifumo mibovu ya chama chao. Na kama mnafahamu, mbunge aliyemaliza muda wake yeye pia ni waziri. Sasa ilikuwa ni advantage kubwa sana kwa upande wa wananchi wa Ubungo kwa ajili ya kuweza kupewa maendeleo mengi zaidi. Lakini kutokana na mifumo kandamizi ya Chama cha Mapinduzi, ni chama ambacho kinajitazama wao tu na familia zao. Kwa hiyo huwa tunapohubiri miaka yote kwamba Chama cha Mapinduzi sio chama rafiki kwa wananchi, tunamaanisha. Kwa hiyo ina maana watu wa Ubungo, wananchi wa Ubungo wenyewe wanaona kabisa ni kwa namna gani jimbo la Ubungo limeweza kukosa maendeleo. Lakini sio hiyo tu, wana Ubungo wenyewe wanafahamu kihistoria jimbo la Ubungo ni la opposition. Miaka kadhaa kama 15 jimbo la Ubungo lilikuwa linaongozwa na wabunge wa upinzani. Mheshimiwa John Mnyika amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo. Mheshimiwa Saidi Kubenea amewahi kuwa mbunge jimbo la Ubungo. Kwa hiyo wana Ubungo wanaelewa hawa wabunge wote wa opposition wamefanya maendeleo makubwa sana. Lakini walipoleta mabadiliko 2020 mpaka 2025, hao wananchi wanaelewa pia kwamba mbunge lakini pia alikuwa waziri wa jimbo la Ubungo ameshindwa kabisa kuleta maendeleo katika hilo jimbo la Ubungo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu pamoja na wananchi wote wa Ubungo, twende tukafanye mabadiliko, wakachague CUF kwa maendeleo ya jimbo la Ubungo.
Labda uchaguzi wa mwaka huu unauona utakuwa ni rahisi kiasi gani tofauti na chaguzi zilizopita?
Sisi hayo maswali kwa waandishi wa habari huwa tunakutana nayo kila siku, lakini sisi tulishasema, na mimi kwa kuwa ndio nimeomba uteuzi, nimeomba uteuzi leo, nimechukua fomu na fomu yangu uteuzi ni hii hapa. Mwaka huu mimi niseme tu kwamba ngoma namna itakavyopigwa ndivyo itakavyochezwa. Kwa hiyo tunachowaomba Watanzania wote nchi nzima na wananchi wana Ubungo wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Wakapige kura na tutalinda kura. Kwa hiyo ni uchaguzi utakuwa mwepesi kwa kiasi gani? Kama nilivyozungumza, safari hii ngoma itakavyopigwa basi ndivyo itakavyochezwa. Lakini kwa kuwa wote wananifahamu na wananitambua mimi kama Roman Mapunda, safari hii tunakwenda Ubungo, tutashiriki uchaguzi na tutashinda na tunaamini tutatangazwa.
Nashukuru sana.
Lakini la mwisho ninao ujumbe maalum. Ninao ujumbe maalum. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Ndugu zangu wa Simba watanisamehe. Nichukue nafasi hii. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga pale Kunduchi Mtongani, kutokana na tukio lililofanyika juzi na GSM.
Wanachama wengi sana wa chama cha Young Africa wameniletea sare za Yanga pale wakiamini kwamba Yanga ni inajishughulisha na mambo ya CCM. Nichukue nafasi hii nimuombe GSM aje kutuchangia na sisi CUF chama cha wananchi, ili kusudi tuone kwamba Yanga sio timu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kuto kufanya hivyo, manake na sisi tutaanzisha sasa, tutaona kabisa bora tuame klabu tuhamie Simba, kumbe hiki chama sisi tunakichangia miaka, tunakichangia hii klabu tunaichangia miaka yote, kumbe tunachangia Chama cha Mapinduzi. Huu ni ujumbe maalum namtumia GSM na muomba kwa heshima na taazima aje kukichangia chama chetu cha wananchi CUF, ili na sisi tuweze tukashiriki vizuri uchaguzi wa mwaka huu 2025.
Kwa hiyo wewe ni kama kwa niaba tu ya wanachama wa chama cha CUF kwa kupitia klabu ya Yanga, mnaomba sasa Yanga pia waweke fungu lao kama milioni 100 kule CCM walichangia pia, na mnataka na nyie wawape hiyo milioni 100.
Hatuwezi kumpangia yeye atoe chochote anachoona ameguswa kama na Chama cha Mapinduzi hakuweza.
Unafikiria itakuwa ni rahisi kwa GSM kuweza kuwachangia CUF
Naamini hivyo. Naamini hivyo kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga na naamini ndani ya CUF kuna pia wanachama wa Yanga pia.
na asipowachangia?
Tutajua namna gani ya kuweza kulishughulikia hilo, lakini tunamtumia ujumbe huu aweze kutuchangia na sisi CUF chama cha wananchi.
Sawa, nakushukuru sana.
Waheshimiwa haki, naitwa Protas Elias Samora, ni mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba kupitia chama cha wananchi CUF 2530. Ama kama jinsi ambavyo mwanahabari ulivyoanza kutanguliza swali lako la msingi na kwenda kupambana vipi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Angellah Kairuki. Ama kwa hakika kama chama cha wananchi CUF jimbo la Kibamba, kama mgombea wa chama cha wananchi CUF jimbo la Kibamba, tumejipanga na tumejizatiti kwa hali ya juu kuweza kuongoza jimbo hili la Kibamba. Ama Angellah Kairuki ni mtu tu wa kawaida kama watu wengine, lakini bado ana mapolea mengi sana ambayo amekuwa nayo toka amekuwa waziri kwa kipindi cha mihula ya miaka mitatu, akiwa mbunge wa kuteuliwa kwa mihula takribani mitatu, hakuweza kuiangalia au kuliangalia jimbo la Kibamba kwa kuweza kulipa huduma za msingi akiwa kama waziri, ambapo amekuwa ni mtu mwenye dhamana. Hivyo kwa hatua hiyo tu tayari Bi Angellah Kairuki ina maana tayari amekosa sifa za kuliweza kuliongoza jimbo la Kibamba. Jimbo la Kibamba lina changamoto nyingi sana. Watangulizi waliopita, ukiangalia katika awamu tofauti tofauti, wakitawala wapinzani, wakitawala chama tawala, kumekuwa na tofauti kubwa sana. Tofauti ambayo wamekuwa wakitawala wapinzani, Mheshimiwa John Mnyika, Saidi Kubenea, yamepatikana mabadiliko makubwa yenye maendeleo. Lakini toka wametawala hao wengine, mabadiliko ya kimaendeleo yamezidi kudidimia. Hii yote inatokana na kuweza kuzipata nafasi zao kwa njia ambazo si halali. Waheshimiwa wanahabari, jimbo la Kibamba imekuwa ni sawasawa na kijiji ambacho kiko ndani ya mji. Kwa miundombinu, ukiangalia barabara zetu ni mbovu, lakini si barabara katika ombwe kubwa, wimbi kubwa ambalo ni msiba mkubwa sana kwa wana Kibamba ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Vijana wengi wamefikia hatua wamekata tamaa, wamekuwa wakitumia madawa ya kulevya, wakitumia vilevi mbalimbali, bangi na kadhalika, kwa sababu ya kukata tamaa. Haya yote yamesababishwa na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana mwanahabari. Chama cha Wananchi CUF hakijapoteza nguvu wala hakitoweza kupoteza nguvu, isipokuwa kinazidi kuimarika. Ama ikumbukwe, wanahabari nyinyi ndio mnasababisha Chama cha Wananchi kionekane kimepoteza nguvu, kwa sababu tunapokuwa tunatoa habari zetu, nyinyi wanahabari niweze kuwalaumu kwamba hamfikishi habari kwa walengwa. Ama unaposema Chama cha Wananchi kimepoteza nguvu, kwanza unatakiwa ufanye tathmini katika kaa yako mwanahabari. Je, umeona ni sehemu gani wanachama Wa chama cha wananchi CUF wakiwa wamerudisha CUF tofauti na vyama vingine. Jambo hilo halipo.
Labda ujio wa ACT ndio umewamaliza nani CUF.
Hapana, sheria ya nchi inaruhusu watu wote kuanzisha chama au taasisi yote kuanzisha kunani kuweza kukusanya wanachama, lakini swala la ACT kuweza kuidhoofisha CUF si kweli, kwa sababu mwanachama ana haki yake ya kuweza kuchagua chama anachokitaka. Lakini nataka nikuhakikishie ACT ni chama kama vyama vingine, kama ilivyokuwa CUF na kadhalika, na ujio wa ACT haujaweza kuweza kuiathiri chama, isipokuwa wanahabari ndio mmeweza kukiathiri chama kwa kuto kufikisha taarifa ambazo tunazotoa ndani ya chama.
Kwa hiyo hapo umekiri ni kweli sisi wanahabari tumechangia kukidhoofisha chama. Kwa hiyo ni kweli chama kimedhoofika.
Chama hakijadhoofika, isipokuwa tasnia ambayo imedhoofika ni nyinyi kuweza kurusha habari, lakini wanachama wa CUF wako vile vile na wanazidi kuongezeka baada ya kuangalia kauli mbiu ya haki sawa kwa wote.
Sasa kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwa CUF na jimbo la Kibamba.
Jimbo la Kibamba tegemeeni makubwa sana. Mojawapo ni urekebishaji wa ajira, watu wapate ajira ili waweze kuyamudu maisha yao, watu tuweze kuwasemea, watu waweze kupata maiti wao au maiti wetu bila gharama zozote, na kuweza kurekebisha miundombinu kadha wa kadha. Mfano, leo hii Mtanzania huyu ameishi, ameweza kutoa kodi katika kipindi chake cha uhai wake, lakini anapokufa anashindwa kupata pensheni yake ya kuweza kuruhusiwa mwili ukachukuliwa na ukaenda kuhifadhiwa. Chukulia mfano, mfanyakazi anafanya kazi katika idara fulani na anapostaafu anapewa mafao yake, lakini huyu marehemu ameweza kuishi na ametoa kodi katika nchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi, zimejengwa hospitali, vitu mbalimbali, lakini anapofikia hatua ameondoka katika ulimwengu huu, basi maiti huyu anadaiwa pesa. Je, swali la kujiuliza, ile kodi yake alikuwa anaitoa ilikuwa inafanya nini? Kwa hiyo chama cha wananchi CUF kwa kweli kinakuja kuiboresha jimbo la Kibamba. Wana Kibamba hakika watakuwa katika furaha na amani, kama tunavyosema kauli mbiu yetu, furaha kwa wote.
Nakushukuru sana.
Nashukuru mheshimiwa.